Okay, tunaendelea na selectors. Nini selectors? So tukirudi kwenye VS Code yetu na browser yetu, tuangalie ni nini selectors. Kwanza kabla hatujaenda kwenye selectors, turudi hapa. Then tuna vitu ambavyo nilipitia juu juu kuhusiana na hii link. Link ni tag ambayo inatumika kulink between file zako nyingine ambazo ziko mbali na hii page yetu. Kwa kama kuna some codes ambazo umeziandika unahitaji kuzilink kwenye hii page, labda ni za CSS au JavaScript. I mean za CSS tunatumia link, lakini pia kama kuna njia nyingine za kulinki mafaili kama JavaScript tutaenda kuangalia mbele. Ila hapa kuna vitu viwili, kuna relationship, kwamba relationship ya hii file ambayo tunailink ni style sheet ambayo ni file kwa ajili ya kuipamba page yetu, lakini href hii ni reference kwamba hii file yetu ni link, tuna provide link file yetu iko sehemu gani, au kama inatoka online basi tuta provide ile URL yetu tutaipaste hapa. Okay, so kwa sababu sisi file yetu just liko hapa tu nje pembeni nje ya index, basi tutaandika tu style.css. Okay, hicho ni kitu ambacho ibidi nielezee kuhusiana na href. Href tuna provide ile link. Lakini selectors, nini selectors? Tumezungumzia masuala ya class na IDs. Okay? Selectors, tunapozungumzia kuhusu selectors ama kama selectors. Okay, selectors hizi tunazitumia kwa ajili ya kuweza kuspecify what kind of element ambayo tunataka tu style. Element tulisema inaundwa na vitu sio chini ya viwili ambao tumetaja attributes pamoja na tag. Kwa selectors ya kwanza kuna kitu kinajulikana kama nini? Kama tag selector. Na selector ya pili inajulikana kama nini? Kama class selector. Lakini pia kuna selector tatu ambayo inajulikana kama ID selector. Ila pia kuna selector nyingine ambazo zinajulikana kama attribute selector. Okay? Lakini pia kuna selector za aina nyingi. Kwa sasa nini hii tag selector? Okay, tag selector ni pale ambako tuna select element kwa kutumia tag name yake. Mfano element yetu sisi hapa tunayo inaitwa h1. Naomba niongeze na element nyingine kama div ambayo nitaipa, nitengeneze div ambayo nitaipa class ya div au division, nitengeneze na nipe some kind of text kama text. Okay, nadhani inatosha. Kwa tukirudi kwenye style hapa, tag selector. Tag selector tunaiita element kwa tag name yake. Kwa hiyo tumesema kuna tag name ambazo ni hizi zinaanza kama div, h1 ni tag name. Okay. Kwa tunaposema div hii tumeiita element kwa tag name yake. Then tunafungua haya mabano. Tunataka kufanya nini na hiyo div? Labda tunataka background color iwe ni some kind of gray, white gray. Okay, tunaona kwamba hapa div yetu imechange kwenda kuwa white gray. Okay, lakini tukipunguza zaidi, labda tukiweka AAA, unaweza mkapata kuiona vizuri zaidi. Okay. Kwa background color yetu imeenda kwenye white gray. Hiyo ni tag select. Lakini pia unaweza ukasema labda kitu kama tuna tag nyingine inaitwa h1 pale. Tag nyingine inaitwa h1 ambayo h1 na refer to this h1. Unaweza kumwambia sasa h1 labda nataka color iwe ni red. Na utaona h1 imetoka kwenye black kwenda kwenye red. Okay. Ila pia kuna class selector. Class selector tukiangalia hapa kwenye element zetu kuna class ya division na kuna class ya hname1. Ngoja tu hname1 na hname. Class ya division na class ya hname. Kwa unaweza ukamwambia hapa class tunazi access kupitia dot division, ukamwambia labda nataka uniselectie element yote kwenye page yangu kwenye class ya division, then fanya unachotaka na hiyo element. Labda color value yake itakuwa nini? Ni white.
Tunaona sasa element yetu sasa imeenda kwenye white. Okay? Lakini pia tuna class nyingine ya hname, kwa naita dot hname. Hapo tume access class, labda kumwambia kwamba background color iwe ni nini hiyo biscuit. Utaona hapa imechange kwenda kwenye biscuit. Sijui kama ndio inapotamkwa. Kwa hiyo utaona kuna ID selector. ID element yetu yenye ID hapa ni h1. H1 na ID inajulikana kama h1. Kwa ID tunairefer kama hash ya h1. Then utamwambia kwamba anataka kwenye hiyo h1 tafutie element yote yenye ID ya h1. So leo nachapia sana yote yenye ID ya h1, ikiwa labda padding ni sawa sana 10 pixels. Kwa tutaona kwamba element yenye ID h1 imeenda kuwekewa padding sana 10 pixels. Tazungumzia kuhusu hizi padding, sijui margin. Kwa sasa najaribu kuandika property ambazo ni rahisi kwa wanafunzi kuzielewa zinafanya kitu gani. Okay. So attribute selector sasa, kama attribute selector unaweza kumwambia hapa na element zangu nyingi, labda turudi kwenye h1. Kwa hiyo naweza kumwambia okay, select element yenye tag ya name ya h1, lakini haijatosha, nikaweka mabano ya square brackets, nikamwambia element hiyo yenye tag name h1 ina ID, ama ID hiyo inajulikana kama h1. Okay, then ukamwambia bwana, sasa nataka color yake iwe ni blue. Kwa utaona kwamba imeenda sasa hivi h1 ya kawaida imetoka kwenye red imekuja kwenye blue. Okay, sababu imekuwa more deep, imeweka msisitizo kwamba h1 afu h1 hiyo ina ID ya h1. Hii inaitwa attribute selector. So hopefully mtakuwa mmefahamu kuhusiana na masuala ya selectors, na kuna more selectors ambazo mnaweza mkazitafuta kama vile pseudo selectors na nyinginezo. Sasa tunaendelea na fun part. So tunaingia deep kwenye CSS na ndo tukapo muda si mrefu tunatumaini kwamba tutaanza kujua zaidi kuhusiana na masuala ya CSS pamoja na HTML. So list selectors, karibu. Nini list selectors? Okay, list selectors, kama tushazungumzia selectors za kawaida, tuangalie nini list selectors. Okay, list selectors, tunapozungumzia list selectors, kwanza kabla sijaweka list selectors, kuna vitu ambavyo nimeviandika hapa, mnaona na highlight hivi. Hizi zinaitwa comments. Na comments inakuwa inafunguliwa na forward slash, then unaweka asterisk au alama ya nyota, then unaweka alama ya nyota, unafunga forward slash. Hizi ni comments. Comments hazina effect yoyote katika code, ni just maelezo tu kuhusiana na code ambayo unaiandika. Okay, so kutia comment shortcut yake utasema control na forward slash, utakuwa umeweka comment. Okay, control na forward slash, au kwa kuandikia itakuwa ni control, keyboard yako una button ya control, unaweka na nini na forward slash, sababu kuna wengine ukiwaandikia plus wanabonyeza control plus na forward slash, so ni control na forward slash na unaweka comment. Okay, kwa hiyo kwa kuendelea hivyo namna kufanya comment kwenye page yoyote, iwe ni HTML, CSS pamoja na JavaScript. Haya, kwa hiyo tunaendelea na kitu kinajulikana kama list selectors. List selectors ni nini? List selectors, mfano tuassume kwamba tuondoshe makorokoro yote ambayo yapo hapa, tuondoshe haya yote ambayo yapo. Style zetu zimerudi kama kawaida. List selector, mfano tunataka kwamba labda tunataka mfano tuna element mbili, tunataka zote element mbili ziweze kubadilika kwa kutumia just property moja tu ya CSS. Kwa hiyo utamwambia okay, na div kwenye HTML page yangu, lakini pia na h1. Kwa nataka hizi zote mbili ziwe zina color ambayo sawa sana nini na blue. Kwa umeona kwamba hii imekuwa affected text pamoja na ile h1. Na ukiangalia hii div na h1 ni element zangu hapa zipo kwenye index HTML yangu hapa. Kuna hii h1 na kuna hii division. Okay? So tumezi style zote mbili kwa wakati mmoja, lakini pia Uzuri wa kutumia element list selectors ni kwamba unaweza ukaamua specific hata class name, unaweza kucombine hata class name. Kwanza nikamwambia class yangu ile ya division, kwa dot division, lakini pia nina nini na class yangu ya hname. Okay, ya hname nataka hizi zote ziwe na background, labda background color ambayo itakuwa sawa sana nini na gray. So tutaona kwamba ngoja nitafute rangi ambayo inaeleweka. So tutaona kwamba hizi nini zangu zote mbili, element zangu zote mbili zimechukua background ya kama inaenda kwenye dark hivi. Okay, inaelekea kwenye dark. Kwa hivi ni namna ya kutumia CSS selectors, lakini kama ume notice ni kwamba hakuna effect ukiweka white spaces. Kwamba mfano nikapiga enter nikaziandika hivi chini ziwe more readable, sio shida, unaweza ukatumia hivyo. Okay, hizi ni unaweza combine pia IDs kama kuna ID labda mfano na ID ya div, ngoja niangalie hapa. I mean na ID ya h1 hii hapa. Kwa naweza kumwambia h1 pamoja na div, nataka ziwe na padding labda ya 10 pixels. Kwa utaona hapa h1 na div zimechukua padding ya 10 pixel. Ila pia unaweza ukawa more specific ukitaka ku add, kwa sababu kila sehemu naandika style moja moja, unaweza ukaweka multiple key values, ukamwambia kwamba border, labda border radius ni sawa sana na 5 pixels. Utaona kuna mpindo ambao umetengenezwa. Okay, maana kila sehemu mtu anaweza kuuliza kwa nini anaandika mstari mmoja. Kwa wale wageni, unaweza ukaandika mistari hata mitano, 10, 20, yoyote ambayo una uwezo nayo. Sawa, unaweza kuongezea chochote ambacho utahisi kiko comfortable. Kwa mfano naweza kaweka border sawa sana 1 pixel, nikamwambia solid labda white. Tutaielezea hiyo yote. Okay, tutaielezea yote hiyo. 2 pixels. Oh, hii rangi ya hapa kidogo imekuwa imematch na rangi ya, kwa mfano nimeweka border kama hivyo, sawa. Unaweza ukafanya vitu kama hivyo, unaweza kuweka mistari zaidi ya utakayo, kifupi utakayo utaweka, hulimitiwi kwamba how many lines of style ambazo unaweza ukaweka. Okay. So hivyo ni namna ya kufanya list selectors, na hopefully mtakuwa mmefahamu kuhusiana na list selectors, na subiri tuendelee mbele zaidi kuhusiana na CSS. Thank you.